Karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule. Msimulizi naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix, na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo kijana Donald alijikuta amevunja amri ya 6 na binti aliyekuwa anaitwa Nancy, lakini alikuwa amerekodiwa na CCTV kamera zilizofungwa ndani ya chumba hicho bila yeye kujijua. Je, Donald nini kitamkuta? Basi karibu katika mwendelezo wa simulizi hii. Naam, saa 12 alfajiri alisikia mlango wa chumba chake ukigongwa kijana Donald. Akajinyanyua kitandani na kwenda kuufungua. Alikutana na mwanaume yule aliyemleta usiku mahali hapo. Walisalimiana kisha kupewa amri ajiandae. Mwanaume huyo baada ya kutoa amri hiyo akatoka eneo hilo na kwenda kumsubiri Donald maeneo ya mapokezi. Donald alijiandaa haraka haraka kisha akamwacha Nancy aliyekuwa bado amejilaza. Nancy, Nancy, aliita Donald huku akimtingisha tingisha. Nancy aliitikia huku akijinyosha kivivu sana. Vipi, umeamka salama? Salama. Sasa mimi naenda. Mbona mapema? Nawahi kazi. Jamaa amenifuata, yupo nje. Sawa, tutaonana siku nyingine. Karibu sana. Nashukuru kwa huduma yako. Alizungumza Nancy huku akitabasamu kwa poze, lakini Donald akapotezea. Akajitoa ndani humo na kisha akaondoka. Kipindi anatoka tu nyuma yake kuna mtu aliingia chumbani humo. Alikuwa ni mwanaume mrefu mwembamba na mweusi ti. Alivaa sweta lililo na kofia kwa nyuma. Alifunika kichwa chake huku macho yake akiwa ameyapamba kwa miwani meusi. Nancy alitabasamu alipomwona huyo kijana. Nancy akanyanyuka kitandani hapo alipokuwa ameketi akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Akazifuata nguo zake na kuanza kuzivaa. Alimsogelea mtu yule ambaye kutokana na urefu wake ilibidi Nancy anyanyue uso wake kumtazama kwa juu. Hongera sana kwa kazi uliyoifanya. Vyote visharekodiwa na tutabani kwenye CD tayari kwa ajili ya kumtumia boss. Mtu huyo asiyejulikana alizungumza kwa sauti yenye kutetemesha kutoa maelekezo kwa Nancy. Nancy alitabasamu huku akiendelea kumtazama mtu huyo. Mtu huyo akaingiza mikono yake miwili kwenye mifuko ya sweta aliyovaa na kutoka na vitita viwili vya pesa, akamkabidhi Nancy. Pesa yako hii hapa mama. Akazungumza akimkabidhi pesa hizo Nancy. Nancy akazipokea. Chukua na hii. Mtu huyo aliongea huku akimpatia mfuko wa bahasha kwa ajili ya kutunza zile pesa. Nancy akaupokea huku akiziweka pesa zile akiwa mwenye furaha sana. Huko ndo mjini bwana, ni mahali ambapo utu huwekwa pembeni. Watu wapo radhi kudhalilisha utu wao ili tu wapate pesa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata mwanadada Nancy aliyetoka kwao kijijini na kwenda mjini kutafuta maisha. Lakini lile lililokusudia hakulipata zaidi ya kupigika na maisha hadi pale alipokutana na Seifu, mmoja kijakazi wa mzee Kambangwa, na kumuunganisha katika hoteli hiyo. Kwa kuwa Nancy alikuwa na mvuto wa muonekano na kufikia hatua ya wateja kummezea mate, basi hakuachwa tu kufanya kazi za kutoa huduma za kihoteli, bali pia alitumika kama kivutio kwa watalii waliohitaji kulala naye. Hivyo waliilipa kampuni, lakini pia wakawa wanamlipa na yeye kwa ajili ya kazi hiyo. Mzee Kambangwa pia ambaye ndiye boss wa Nancy alimtumia vile vile Nancy kwenye ishu zake za kimafia. Hivyo Nancy maisha yake hayo alishayazoea sana, kwani aliamini kazi hizo za ziada ndizo zilizomwongezea kipato kuliko hata mshahara wake. Basi baada ya kukabidhiana wakaagana na kila mmoja kuondoka kivyake, unaambiwa. Donald alifika mapokezi na kukutana na mwanaume yule aliyekuja kumwamsha akiwa ameketi akitazama TV kwa makini. Si mwanaume huyo tu aliyekuwa makini akiitazama TV, bali hata watu waliopo mapokezi hapo pia walikuwa makini kuangalia TV. Kulikuwa kuna habari ikiendelea ambayo iliwavutia watu hao. Donald naye alijiunga na watu hao waliopo pale mapokezi kuitazama habari hiyo. Lakini kwa kuwa alikuwa amechelewa, hakuweza kuambulia chochote zaidi ya kusikia watu wakiizungumzia habari ile. Neno nyumba hizi zinatunza mengi ndilo alilolisikia, wengi wakitamka na wengine wakisikitika tu.
Vipi? Tayari? Alitupiwa swali hilo na mtu yule aliyemfuata baada ya kuonekana akishangaa kuijua habari ile. Ya, tayari bro, Donald alijibu huku akionyesha kushtusha kidogo, kwani swali lile lilikuwa ni la ghafla wakati mawazo yake yalikuwa kwenye TV. Basi tuondoke. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea nje. Walifika nje na kuingia ndani ya gari aina ya Prado Land Cruiser iliyopaki nje ya jengo la hoteli hiyo. Waliketi siti za nyuma huku mbele kukiwa kuna dereva. Wakaianza safari kuelekea alipoagizwa akachukue mzigo. La, sijui nini kimeikumba Dar es Salaam, alizungumza mtu yule, lakini Donald hakushtuka sana na wala hakujua kwamba nyumba hiyo inayozungumzwa ni nyumba anayoishi yeye na familia yake. Itakuwa tu majini hao wamefugwa hao. Sasa ndo hivyo wametoka, wanaanza kudhuru watu, alizungumza Donald pasipo kujua. Akaendelea kuzungumza kwa kuhoji. Hiyo nyumba ilikuwa na wapangaji au? Sijajua, maana nyumba yenyewe imeonyeshwa, sema tu hawajatoa taarifa. Wanasema kwamba mwanaume mmoja amekutwa akiwa ndio hivyo, mwili wake umeharibika. Safari ilizidi kuendelea huku stori hizo nazo zikizidi kutawala. Lakini hata mzee naye nikimpigia patikani. Sijui itakuwaje, maana mzigo huwezi kukabidhiwa bila ya kupiga simu. Mtu yule alizungumza huku akijaribu kupiga simu ya mzee Kambangwa iliyokuwa haipatikani tangu alipomtafuta usiku. Bro, inaweza ikawa ni mtandao. Sidhani. Hebu ngoja tuone baadaye. Basi safari iliendelea. Walifanikiwa kufika, lakini kila walipoendelea kumtafuta bado hali ilikuwa ni ile ile, simu yake ilikuwa haipatikani mzee Kambangwa. Waliendelea kuvuta subra, lakini siku ilikatika bila kumpata kwenye simu mzee Kambangwa. Na hata walipofanya mawasiliano na vijakazi wengine wa mzee Kambangwa wa Dar es Salaam kuuliza kulikoni, nako hapakuwa na majibu ya kueleweka. Basi bana, siku nyingine iliwadia, lakini majibu yalikuwa ni yale yale, mzee Kambangwa hapatikani. Hivyo walifanya maamuzi ya kumruhusu Donald arudi nyumbani kwake bila hata mzigo, kwani kuendelea kuishi huko kulizidisha gharama za kimaisha na kuingizia kampuni hasara. Hakuwa na namna nyingine, ilibidi Donald aianze safari ya kurudi Dar es Salaam, maana hata yeye pia alikumbuka sana familia yake, na kitendo cha kukosa mawasiliano na mkewe kilimchoma sana moyo Donald. Okay? Zilipita siku tatu, mzee Kambangwa bado aliendelea kukaa rumande. Kilichomshangaza zaidi ni kitendo cha askari kutokumjali licha ya kuahidi hongo amtoe. Walimsikiliza kidogo tu kisha kuachana naye. Hata mkuu wa kituo hakumjali kabisa mzee huyu. Ilikuwa ni kama kashasahulika, maana hata ile sheria ya kukaa rumande kuzidi masaa 24 kwake ilipita bila kusikilizwa kwa chochote. Hali ilikuwa ni ngumu kwa upande wake, na kuna muda alijuta sana mzee Kambangwa kwa mambo aliyoyafanya kwa familia yake. Mzee Kambangwa alijua yote hayo ni malipo ya kila alichokifanya kwa kukosea masharti. E Mwenyezi Mungu, naomba bora unichukue roho yangu tu kuliko haya mateso ninayopitia. Najuta sana mimi, na ninakuahidi kama utanitoa hapa nikiwa salama, nitakuwa mfuasi wako mwema katika maisha yangu yote. Alijongelea mzee Kambangwa akiwa ameketi chini ya chumba kidogo cha kituo cha polisi. Kulipokuwa kuna debe lililojaa mikojo pembeni yake. Miguu yake kaikunja na kuyapakata magoti yake kwa kuikunjia mikono yake. Si peke yake mzee Kambangwa alikuwa katika chumba hicho, kulikuwapo pia na watu kibao waliokutana kwa makosa mbalimbali, ikiwamo yale ya kusingiziwa. Wapo waliokuwa wakipiga stori wenyewe kwa wenyewe, na wapo pia waliojiinamia kwa majonzi, na wengine pia wakilia chini kwa chini. Mzee Kambangwa aliendelea kuhuzunika na moyo wake. Hakuna mtu wake mwingine wa karibu aliyejua ya kwamba yupo mahali hapo zaidi ya Side Mafia aliyeuawa na kiumbe wa ajabu sana. Kambangwa hakulijua hilo, hivyo aliendelea kumlaumu sana Side kimoyomoyo ya kwamba kamsaliti.
Kuna muda alisimama alipokuwa ameketi na kusogelea geti la nondo la chumba hicho kuweza kuzungumza chochote na askari ili aweze kumtoa mahali pale, lakini hakuna aliyemsikiliza. Naam, ilikuwa ni alfajiri. Hali ya hewa ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa ya ubaridi iliyosababisha sehemu mbalimbali za jiji hilo kutengeneza ukungu wa wastani uliozidisha baridi. Hali hiyo pia ilijitokeza nje ya hospitali moja ya rufaa ndani ya jiji hilo. Ubaridi na ukungu ule wa nje wa hospitali hiyo ulisababisha baridi kali ndani ya hospitali hiyo, hivyo kupelekea wagonjwa kadhaa kuweza kutetemeka, huku wengine wakizivuta shuka zao kwenye miili yao kujilinda na baridi hilo. Baridi hiyo pia haikucheza mbali na mgonjwa mmoja aliye chumba cha watu mahututi. Alianza kutetemeka kwa nguvu kiasi cha kufikia hatua ya kushtua wauguzi waliokuwa wakiendelea kumtibu tangu alipoletwa siku ya tatu nyuma akiwa kapoteza fahamu. Madaktari wakiwa katika taharuki ya kutafuta nini cha kufanya kumsaidia mgonjwa huyo, ndipo mgonjwa huyo akafumbua macho yake. Oh, ameamka. Alisikika mmoja wa wauguzi akizungumza kwa furaha sana. Ya, imekuwa heri, maana kuna matibabu mengine ili kufanyiwa lazima awe macho. Alizungumza daktari aliyeonekana kuwa na cheo kikubwa, huku akiweka vizuri drip ya maji iliyokuwa ikisafirisha maji ya dawa kwenye mwili wa mgonjwa huyo. Kisha akamuinamia kumtazama usoni na kumuongelesha. Habari yako dada? Dada huyo huku akimtazama daktari akajaribu kuzungumza kwa shida, lakini hakuweza. Oh, pole. Daktari alizungumza huku akimwacha tabasamu, kisha akainuka na kuongea huku akiwaangalia wauguzi wake. Mgonjwa amepata nafuu. Vipi ndugu zake wapo karibu? Akawatupia swali hilo madaktari wenzie. Ndio, wapo nje dokta. Ni hao waliowapita hapo kwenye benchi. Sawa, ngoja kwanza niwaone. Si wapo hapa mlangoni? Daktari alizungumza akizipiga hatua kuelekea mlangoni huku akizitoa gloves kwenye mikono yake. Ndio dokta. Daktari akafungua mlango, ila anatoka tu nje akakutana na wanaume wawili, mmoja akiwa kijana na mwingine mzee wa makamo mlangoni hapo wakimtazama kwa shauku. Vipi daktari, mgonjwa anaendeleaje? Mwanaume yule aliyekuwa kijana kahoji akiwa amesimama mbele ya daktari akifuatiwa na mwenzie kusogelea aliposimama daktari huyo. Actually mgonjwa amepata nafuu. Nifuateni ofisini tuzungumze kidogo. Daktari alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea ofisini kwake, nyuma akifuatiwa na wanaume wale wawili. Karibuni tu hapo mkae. Daktari alizungumza baada ya kuingia kwenye chumba chake huku akiketi kwenye kiti chake. Wakaketi pia kwenye viti wanaume wale wawili. Viti hivyo vilivyomo kwenye hiko chumba cha daktari mbele ya meza ya daktari. Poleni sana. Daktari alizungumza kuelekeza wanaume wale wawili kwenye kile chumba walichokuwamo. Shukrani, shukrani. Kwa pamoja waliitikia. Kwa majina naitwa Dr. Isaac. Ni daktari ninayejishughulisha na matibabu ya ndugu yenu. Sasa ningependa kabla sijazungumza kuhusu mgonjwa niwajue kwanza nyinyi mna mahusiano gani na mgonjwa? Daktari alizungumza kwa upole huku akiwa ameupamba uso wake kwa tabasamu. Okay doctor, mimi naitwa Donald, ama nimezoeleka sana kwa jina la watoto wangu wawili, naitwa Baba Gaspar au Baba Glory. Ni mume wa mgonjwa. Oh, nashukuru sana kukufahamu Baba Glory. Alizungumza daktari akimpatia mkono Donald, na baada ya hilo akamgeuzia uso mwanaume yule mzee wa wastani kuhitaji utambulisho wake. Mimi naitwa Mzee Perege, ni mjumbe wa nyumba kumi wa mtaa. Aishie huyu bwana na familia yake. Aha, okay, nimefurahi sana kuwafahamu. Karibuni sana. Daktari aliendelea kuzungumza huku akiichezea peni iliyoshikwa kiustadi kwenye mikono yake. Mgonjwa amepatwa na nini kilichompelekea aletwa hapa?
Kwani alikuwa mahututi sana? Aliuliza dokta akiwatazama wateja wake. Donald akafungua kinywa kuanza kuelezea. Kwanza dokta, siku mbili tatu hizi mimi sikuwepo nyumbani, nilikuwa nimesafiri. Sasa nimerudi jana usiku ndo nikakutana na taarifa kwa mjumbe hapa kwamba mke wangu amelazwa hospitalini. Nilishtuka sana, kwa hiyo nikasubiri kukuche ndipo nimeona nije hapa. Alitoa maelezo Donald aliyomfanya daktari amgeukie mjumbe kwa ajili ya maelezo ya ziada. Mjumbe ilibidi aanze kuzungumza. Bwana dokta, juzi jioni nilipokuwa nashughulikia wananchi sebuleni kwangu ndipo nilipozisikia kelele kutokea uani, na muda mfupi baadaye alikuja mjukuu wangu na kuniambia naitwa huko uani. Nilipofika ndipo nikamkuta mgonjwa akiwa amelala chali, huku damu kutokea puani na mdomoni zikiwa zimemkaukia shingoni kushuka maeneo ya kifuani. Na kipindi hicho alikuwa akipumua kwa shida huku mdomo wake uko wazi, lakini wa juu na wa chini ulikuwa umepishana, yani vimekaa upande upande. Nilipouliza imekuwaje, nikaambiwa walimuona anakuja tu huku akichechemea, na kabla hajaongea lolote alishadondoka chini. Sasa hapo ndipo nikafanya maamuzi ya kumleta hospitalini nikiwa na wale wananchi wangu. Aha. Na ulisema unaitwa baba nani? Daktari alizungumza baada ya maelezo yale ya mjumbe akimwangalia Donald, lakini kabla hajamaliza Donald mwenyewe akadakia kutaja majina ya wanawe. Mimi naitwa Baba Gaspar au Baba Glory. Okay. Hao wanao wako wapi? Donald alizungumza kwa kigugumizi, lakini mjumbe akamwahi. Mmoja yule wa kiume ninaye mimi, yupo kwangu mzima kabisa, ila mwingine wa kike walimsafirisha kwa ndugu kabla ya tukio. Mjumbe alidakia kificha ukweli ili kuyakwepa maswali mengi ya daktari huyo mithili ya polisi. Aha, okay. Nimehitaji uhusiano wenu na mgonjwa na kuuliza mawili matatu ili kujua zaidi mtindo wa maisha yenu, ambapo inaweza kwa namna moja ama nyingine kukasaidia kujua ni kipi chanzo cha ugonjwa uliompata mgonjwa wenu. Kwa hiyo msijali na wala msiboreke na haya maswali ambayo nimewauliza. Alizungumza daktari kisha kanyamaza kidogo na kuwaangalia Donald na mjumbe kwa zamu. Daktari akainamisha uso wake mezani na kuiangaza macho yake pembeni kulipokuwa kuna mafaili. Akapekua na kutoka na karatasi akaitazama na kuendelea kuzungumza. Hapa ripoti ya utabibu inaonyesha mgonjwa alipigwa na kitu chenye uzito wa kilogramu 2 katika shavu lake na upande wa kulia na kupelekea kuvunja taya yake. Donald alishangazwa sana na ripoti ile. Aligeuza uso wake kumwangalia mjumbe kwa jicho la kulikoni. Kwa hiyo sasa kipigo hiki kimepelekea mvunjiko huu ambao utasababisha mgonjwa wenu asiweze kuongea kamwe. Donald aliyetoa macho yake kwa mshangao. Na sio kuzungumza tu, bali hataweza kufanya lolote linalohusishwa na movement ya mwili wake. Kitakachoweza kufanya kazi ni macho yake tu. Donald aliumia sana kuzipokea taarifa zile. Bila kujizuia, Donald akajikuta analia, maskini ya Mungu. Mjumbe na daktari wakajipa kijibarua cha kumbembeleza. Inauma mjumbe, inauma. Mke wangu nimemwacha mzima. Na hii namkuta katika lile. Inauma, inauma baba, inauma. Aliongea Donald huku akililia begani mwa mjumbe alipokuwa amelaza kichwa chake kipozwa. Usilie mwanangu. Hii ni mitihani kwa dunia. Mungu yupo. Atakunyoshea kila kitu. Na kila kitu kitabaki kuwa story tu kwenye maisha yako. Alizungumza mjumbe akimbembeleza Donald. Donald aliacha kulia, akatoa leso mfukoni mwake na kuanza kujifuta machozi. Wakatulia kuendelea kumsikiliza daktari, na daktari ilibidi aendelee kuzungumza.
Ndio hivyo, bado mgonjwa wako yupo kwenye matibabu, tunaendelea kumtibu. Vile vilivyo ndani ya uwezo wetu tutavifanyia kazi. Kwa jioni tutamrudisha wodini akiendelea na dawa hadi pale atakapopata nafuu, basi tutamruhusu. Alizungumza daktari huku akiirudisha karatasi kwenye faili. Mnaweza kwenda na mtakuja kumwangalia mchana, muda wa kuangalia wagonjwa. Kama mtakuja na chakula basi mbebe matunda pekee na vinywaji laini tu. Akatoa maelezo hayo huku akilifunga lile faili yule dokta. Donald kwa unyonge na huzuni kubwa sana akanyanyuka huku akifuatiwa na mjumbe. Wakazianza hatua za kutoka ndani ya hospitali hiyo. Naam, jua la asubuhi tayari lilishachomoza na kuondoa ukungu ule uliotawala asubuhi hiyo. Wafanyabiashara na watu mbalimbali nje ya hospitali waliendeleza majukumu yao ya kila siku. Kuna ambao walikuwa wakiuza uji, kuna ambao walikuwa wakiuza vitafunwa kama vile vitumbua na kadhalika. Lakini pia wapo waliokuwa wamepaki taksi kwa ajili ya kusubiri abiria waliotoka kutazama wagonjwa au hata kurudisha wagonjwa waliokuwa wameruhusiwa. Basi hao wote walifanya hivyo ili kuhakikisha tu matumbo yao na familia zao hailalamiki njaa. Donald na Mzee Pelege ambaye ndiye mjumbe wake wa nyumba kumi walitembea mwendo polepole kukatisha kwa watu hao waliokuwa wakiendeleza biashara zao na kuelekea upande wa kituo cha daladala za kuelekea nyumbani kwao. Unajua mwanangu, swala la kumrejesha binti yako linahitaji umakini sana. La sivyo mtapoteza maisha yenu nyinyi nyote. Ile nyumba sasa hivi imekuwa tishio. Ni wazi kuna viumbe wanaishi mule. Maana tukio nililokusimulia kuhusu kuuawa kikatili kwa mtu ndani ya nyumba ile kimeleta hofu kubwa sana mtaani. Mjumbe alizungumza wakiwa wanatembea kwa hatua za taratibu, wote mikono yao wakiwa wameishikisha nyuma yao. Mzee Kambangu unajua ndio amesababisha yote haya. Alijua nyumba ina matatizo, kwa nini alikubali kutupangisha? Natamani hata nimchome kisu nikimwona yule mzee. Hapana Donald, kijana wangu, achana na hayo mawazo. Sasa hivi wewe pambana na jinsi ya kumpata binti yako na pia kurejesha afya ya mke wako. Mengine hayo yote achana nayo kijana wangu, usiyawaze kabisa, mwachie tu Mungu. Utaishi nyumbani kwangu mimi. Sawa? Utaishi nyumbani kwangu mimi kwa muda wote hadi pale matatizo yako yatakapokuwa yamekwisha. Sawa mzee, nashukuru sana. Na leo itabidi niende kwa yule mganga shemeji yangu. Nadhani kwao hawa hawana taarifa za kuugua kwa ndugu yao. Nitawafahamisha pia. Waliendelea na mazungumzo hayo hadi pale walipofika kituoni na kupanda daladala baada ya kulisubiria kwa muda mrefu sana. Wakaianza safari ya kurudi kwao. Naam. Walifanikiwa kufika salama nyumbani kwao. Donald roho ilimuuma sana mara baada ya kupita pembeni ya nyumba aliyopanga ambayo ilikuwa imezungushiwa uzio wa askari kuonyesha si ruhusa kwa yoyote kuingia ndani humo wakati uchunguzi wa mauaji ya Side ukiendelea. Kila alipozidi kuitazama ndivyo alivyozidi kumkumbuka mkewe na familia yake. Mawazo yalienda mbali mno kwa kijana Donald na kukumbuka nyumba aliyokuwa akiishi zamani, kwani hapakuwa na mambo ya kishirikina zaidi tu ya mdomo wa mwenye nyumba. Mwenye nyumba alikuwa ni mwongeaji sana kwenye nyumba aliyotoka Donald ya zamani. Unapochelewesha kodi yake au kwenda kinyume na matakwa yake, basi alikuwa hana msalimie mtume. Ni kichambo tu kwa kwenda mbele, japo alikuwa ni mwanaume. Pamoja na hayo yote, Donald hakuwahi kushuhudia wala kusikia mauzauza kama yale. Hapo ndipo alipoamini ile kauli ya bure ni gari. Akajikuta akidondosha chozi kwa mara nyingine. Waliipita nyumba hiyo na kufika kwenye nyumba ya mjumbe. Waliingia na kuketi sebuleni ambapo baadaye waliletewa chai na kuanza kuinywa, huku wazo la kwenda kwa mganga baada ya chai hiyo likiwa kichwani mwake kijana Donald. Tayari alishamtaarifu shemeji yake kuhusu safari yake na taarifa za kuugua kwa dada yake. Rashidi ambaye ni shemeji yake bila kuchelewa Naye akazifikisha taarifa hizo kwa wazazi wao waliokuwa wakiishi kijiji kimoja aishicho yeye, isipokuwa nyumba zao zilikuwa na umbali kidogo. Kwa kuwa taarifa za mauzauza ya nyumba ile aliyokuwa anaishi binti yao na mkwe wao walikuwa washapewa na Rashidi siku ile aliporudi, basi hawakupata tabu sana kuhisi ya kwamba ugonjwa binti yao ni kutokana na nyumba ile. Walichanganyikiwa na walitamani waende wote, lakini kutokana na uhaba wa pesa, mama pekee ndiye alichaguliwa kwenda kumwona binti yake. Donald hakuwa na namna, kwa kuwa aliamini safari yake ni moja ya njia ya kumponya mkewe na kumrudisha binti yake, hivyo hakugairisha. Japo alipokea taarifa zile ya kwamba mkwewe atakuja. Na kingine kilichoweza kumsaidia kuweza kufanya uamuzi wake ni nguvu aliyopewa na mjumbe wake. Nenda mwanangu, nenda kaikomboe familia yako. Huyo mgeni mpe mawasiliano yangu, nitampokea. Ataishi hapa na kulala hapa, atakula hapa, kila kitu mpaka atakapojisikia mwenye kuondoka. Maneno hayo yalimtia nguvu mno Donald, na kwa mbali machozi ya furaha yakamtoka. Hakutaka kupoteza muda, akaondoka. Kipindi hicho yeye anasafiri kwenda kusini mwa shemeji yake. Mama mkwe wake naye alikuwa akisafiri kuja Dar es Salaam. Kwa maana hiyo hapa walikuwa wakipishana, lakini hakuna ubaya kwa sababu mjumbe aliahidi kumpokea mama mkwe wa Donald, yani mamake Glory. Naam, Janet au Mama G, unaweza kumuita Mama Glory ama Mama Gaspar, aliyafumbua macho yake kitandani mwa wodi ya hospitali alipokuwa amelazwa akiendelea na matibabu. Aliangaza macho yake huku na kule, ndipo alipokutana na sura ya mama yake ikiwa kwenye dimbwi zito la huzuni. Akayazungusha macho yake katika chumba kile, ndipo alipogundua yupo hospitalini. Aliyavuta mawazo na kukumbuka nyuma, ndipo alipokumbuka vyema tukio la yeye kufungua chumba kile kilichokatazwa na baba mwenye nyumba wake kisifunguliwe. Mawazo yakaenda mbali hadi pale alipofungua mlango na kukutana na kiumbe cha ajabu sana. Taswira ile ya kiumbe cha ajabu kiliendelea kumtesa pale kitandani akiwa bado mgonjwa. Mama G alihisi kabisa kiumbe hicho kipo eneo hilo. Alikumbuka vyema hadi alipopigwa kofi na kurushwa juu na kutua mbali na mlango. Alikumbuka vyema tukio la kiumbe kile cha ajabu kilivyomvamia na kumuua kijana aliyeingia kumkataza asifungue mlango ule. Na mzungumzia Side. Alimwona vyema kiumbe kile kinachotisha sana ikizipiga hatua na kumpita pale chini alipokuwa amedondoka na kurudi tena kwenye chumba kilichokuwa kimefunguliwa na yeye. Hapo ndipo alipopata ujasiri wa kujinyanyua, huku akijichechemea na kuanza kutembea taratibu, kuzimwaga damu zake sakafuni na kuanza kuelekea nje ya nyumba hiyo. Alizipiga hatua hizo hadi alipofika kwa mjumbe, ambapo nguvu zikamwishia Mama Glory baada ya kuzimwaga damu nyingi sana mwilini mwake, akaanguka. Mama Glory alitamani kujinyanyua kitandani pale alipokuwa akiyawaza yote hayo, lakini kila alipojitikisa alihisi kama mwili sio wa kwake vile, maana ulikuwa ni mzito mno. Hakuweza kunyanyua hata mkono. Alibaki akiangaza huku na kule pasipo kuongea lolote zaidi ya kutoa machozi. Maskini Mungu, macho pekee ndiyo yaliyokuwa yakifanya kazi katika mwili wake, lakini vingine vyote vilibaki kama mapambo tu katika mwili wake. Hata masikio hayakuwa yakifanya kazi tena. Alijikuta akilia kwa uchungu, ambapo machozi pekee ndiyo yaliyojulisha kwamba alikuwa akilia. Mama yake alimkumbatia bintiye huku naye akiwa analia. Jamani, kimenipata nini mimi mwenzenu? Mbona nilizaliwa mzima mimi? Jamani, Mungu wangu, ni kipi nilichokukosea mimi? Ama kweli hujafa hujaumbika Janet, mimi nimekwisha. Nimekwisha. Alizungumza Mama Glory maneno hayo huku akichuruzikwa na machozi machoni mwake, machozi yaliyotoka kama maji. Alilia hadi pale alipopoteza fahamu. Naam, Donald baada ya kufika kijijini alifanikiwa kuonana na Rashidi shemeji yake, lakini hakutaka kufika kwa mkwewe, hivyo alisha kwa Rashidi pekee. Rashidi alimpatia dawa za awali huku akimpa maelekezo juu ya nini cha kufanya ili kuweza kuikomboa familia yake. Hakutaka kuchelewa. Baada ya kupewa maelekezo hayo, alifunga safari kurudi Dar es Salaam. Donald aliungana na mama mkwe wake katika kumhudumia mkewe ambaye aliruhusiwa pale hospitalini.
Baada ya familia Mama Glory kukutana na kuweka kikao, ikabidi waamue Mama Glory pamoja na mtoto wasafirishwe kijijini, ambapo huko Mama Glory angeweza kupata matibabu na kuishi kwa amani kuliko angeendelea kuishi mjini ambapo mumewe hakuwa na nyumba. Uamuzi huo uliungwa mkono na wanafamilia pamoja na Donald ambaye alikubali kishingo upande. Hakuwa na namna. Mama Glory alipewa maamuzi hayo ya yeye kurudi kijijini. Maamuzi hayo yalikuwa yameandikwa na ilibidi ayasome kwa sababu hakuwa na uwezo tena wa kusikia. Alisikitika sana Mama Glory kutenganishwa na mumewe, lakini hakuwa na jinsi. Yote hayo aliona ni maamuzi ya ugonjwa wake. Bila kuchelewa, siku iliyofuata bwana wakatafuta usafiri ambao ulitumiwa kumsafirisha Mama Glory akiwa na mamake pamoja na mwanae ambaye ni Gaspar kuelekea kijijini kwao. Njiani alikuwa na majonzi tele sana Mama Glory. Alitamani kuongea kuweza kuizuia safari ile, lakini hakuweza zaidi ya kuishia kulia. Mama yake alilitambua hilo, alihuzunika sana. Hakuamini binti yake aliyemzaa akiwa mzima bila kasoro yoyote ile, eti awe vile. Kwa nini asilie? Uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mama huyo alijikuta akilia huku akimtazama mwanae aliyekilaza kichwa chake kwenye mapaja yake. Naam. Mzee Kambangwa akiwa bado yuko mahabusu licha ya wiki nzima kukatika bila kupelekwa mahakamani wala kupewa dhamana, alisikia jina lake likiitwa na askari mmoja aliyesimama nje ya geti la chumba hicho, akaita. Akasimama upesi na kuelekea alipoitwa. Kufuli ya geti hilo likafunguliwa, akaamuliwa atoke, kisha kufuli likafungwa tena. Akiwa ameshangaa ni kwa nini ametolewa ndani mule, ndipo akakutana na sura ya Donald baada ya kuangaza macho yake mapokezini. Donald, alijisemea kipolepole mzee Kambangwa, huku akiukumbuka ubaya aliyomfanyia wa kutembea na mke wake tena kwa makusudi kabisa. Ebu wewe jambazi, liporaji, kuja hapa. Alishtuliwa na sauti ya askari akimuita upande alipo Donald. Akasogea eneo hilo. Leta karatasi nikupatie vitu vyako. Umepewa dhamana na aliyekutolea dhamana ni huyu hapa. Alizungumza askari akiomba karatasi iliyoorodhesha mali za mzee Kambangwa kipindi anasekwa rumande. Alizungumza huku akimpiga piga begani na kumuoneshea Donald aliyesimama mbele ya meza ya mapokezi hapo akiwa mwenye tabasamu. Alitoa karatasi hiyo na kukabidhiwa vitu vyake. Aliruhusiwa kutoka huku akipangiwa siku za kuwa anaripoti. Mzee Kambangwa alimfuata Donald na kumkumbatia kwa furaha iliyochanganyika na huzuni. Donald alimuonea huruma sana mzee Kambangwa na alichukulia hayo ni matunda ya alichokifanya mzee huyo huko nyuma kwa siri. Hakika alikuwa ni mchafu mno na hakuwa na muda wa kujisafisha kituoni pale. Wakaachiana na kuanza safari na kuondoka. Wakaelekea taksi moja zilizojipanga jirani na kituo hicho. Wakapanda ndani ya taksi moja na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa mzee Kambangwa. Naam, kwa nini Donald amemtoa mzee Kambangwa na nini kitakachokwenda kujiri huko? Basi usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko J_ pale Instagram.